Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena Jumapili ukikuja tuko na deliverance kesho. Kuja na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningeomba watu wote tuende tuchukue makura, kwa sababu kura ni haki yako na kura ndio itakufanya uchague kiongozi mzuri. Wewe wakati unakataa kuchukua kura, wewe unaona ya kwamba wewe hauna haja na kura. Ujue ya kwamba kiongozi mbaya akikuja, usilaumu mtu yote na usilaumu Mungu, kwa sababu hii ni kazi yako. Kazi ya kuchagua ni kazi yako. Alafu tunaomba na Mungu anatupatia viongozi wazuri na Mungu atakutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka kuomba wanasiasa, wakati tunafanya siasa tuache mambo ya kuongea maneno mbaya ambayo italeta siasa mbaya katika nchi ya Kenya. Tuwe na amani tunapofanya siasa, kwa sababu kiongozi ni wananchi watachagua na Mungu ataingilia katikati katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambao ilikuwa inaendelea wakati wa kesha, na ujumbe ilikuwa ya kwamba tukinyenyekea mikononi mwa Mungu na turudi katika njia za Bwana Mungu, hii ni mwaka wake aenda kutubariki, ni mwaka wa dominion na mwaka wa kululu, mwaka ambao tutatawala katika jina la Yesu Kristo, na Mungu aenda kutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo.
Baraka iko hapa, ni wewe umekataa kuchukua. Simama tu na Jehova. Amesema atabariki nchi yetu, mashamba yetu ataibariki, na baraka yetu tutaipokea. Na ule anasemaga baraka ni mbaya akae. Eh? Unajua kuna watu wanasemaga huyu anahubiri mambo ya baraka, yeye atakahubiri shida yake, amerogwa na shida. Unajua kuna mtu amerogwa na shida na hawezi ongea juu ya baraka, juu hata baraka juu inakujiaga wapi. Mimi najua kule baraka inatokaga na kule inakujiaga, na Jehova lazima atatupatia.
Ndio. Yes.
From Genesis to Revelation, hakuna mahali Mungu amesema tutaishi na shida.
Yes.
Inasema juu ya baraka tu possess.
Amen.
Na tuongezeke.
Ndio.
Hapa imesema mtazaa na mtaongezeka. To increase, not to decrease. Ambia mwenzako nita increase.
Nita increase.
Kuongezeka.
Kuongezeka.
Si mambo ya kutoatoa. Kwa hesabu tu manoti ukisema ay ay ay. Unarudisha ay niko mbaya. Hapana. Nakupana. Hiyo tumashiriki hiyo si ya kubeba. Hiyo ni ya kuweka pale kwa Ukipita kwa barabara unajua lazima upate mtu ya kupatia. Alafu soma Pastor Mabeke wasikie.
Mtabarikiwa mpate wazawa wengi,
Mtabarikiwa mpate mazao mengi mwaka wa 2017.
mavuno mengi.
Mavuno mengi. Haya. Na miaka mingi haujavuna. Miaka mingi, sikia, hata wakati wa mafuriko ilinyesha mwezi wa 4, kuna watu hawakupata kitu. Hapa. Kuna watu hata wafanye kazi gani hawapati kitu, lakini Mungu amesema tukitii na tushike sheria zake, mwaka huu tutafuna mavuno. Lazima utafuna, baraka yako iko.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu hapa wako na bidii wanaamka saa 11 lakini hakuna kitu anaweka kwa mfuko. Baraka ilikukataa, lakini naye kama baba yako amebarikiwa utabarikiwa.
Amen.
Haya, mwambie nitabarikiwa.
Mtabarikiwa.
Mwambie baba yangu hajarogwa.
Baba yangu hajarogwa.
Mwambie baba yangu hajarogwa.
Baba yangu hajarogwa.
Na mimi sitarogwa.
Mimi sitarogwa.
Mwambie sirogeki mwaka huu.
Sirogeki mwaka huu.
2016 walinijaribu, lakini nikaponea chupushupu.
2016. Yes.
Lakini mwaka huu watatu tutakutana na wao macho
Yes. Kwa macho.
mundu kwa mundu. Wewe Pastor Mathenge soma.
Ng'ombe na kondoo wengi.
Ng'ombe, sikia hapa Biblia inaongea juu ya ng'ombe na kondoo, lakini sisi watu wa Nairobi hatuna ng'ombe na kondoo, lakini hata ushago tutaweka, lakini Nairobi tutaweka mabiashara na sio ya sukuma. Sukuma wiki no. Sukuma wiki no.
No.
Ate sukuma wiki tuende. Hapana. Unajua ni sukuma wiki na sukuma wiki. Sukuma iende. Najua sukuma wiki haina mambo mengi. Ukienda kwa barabara ile mboga ya haraka ni sukuma wiki. Lakini Mungu amesema ng'ombe na mbuzi itajaa kwenyu. Kwa hivyo kile utafanya utafanikiwa. Kama ni ng'ombe itafaulu, kama ni mbuzi itafaulu, kama ni biashara itafaulu, kama ni supermarket itafaulu.
Na kitu kingine hapa nataka kusema, na Mungu aliniambia, watu wamekuwa wakienda, anatafuta ile duka ilifungwa kitambo, unaenda kuweka kazi yako hapo, usiende hapo. Hizo duka hujui ilifungwa kwa nini? Hujui ilifungwa? Ambia Mungu nataka duka ambaye haina uchawi na uganga. Unajua wengine wetu tunaanza biashara inaanguka kwa sababu tunaenda kwa zile biashara ilianguka kitambo.
Amen.
Ile biashara pengine ilifungwa na uchawi, na wewe unaenda unakimbia pale, haiya, nimepata vacancy, nimepata vacancy, nimepata kiduka. Unaanza kuweka maguo yako, pu, yote inaisha, unarudi uchago. Ambia Mungu kuanzia leo, kwa sababu umesema tutatawala, hatutaki maduka imerogwa, hatutaki maploti imerogwa.
Ndio.
Hii mwaka tunataka baraka yetu.
Yes.
Unajua hata wengine hapa saa hii umegojewa ufike nyumbani, nyumba pengine imewekwa kufuli. Wengine hata Januari wanataka kufukuzwa kwa nyumba, waambie wewe enda ukafuke. Hii mwaka tunaenda ni mwaka wetu. Tena watakufukia Githurai, unaenda Runda. Wanakufukia Githurai. Na unajua wanaweza funga Githurai, kumbe Mungu anataka utoke hapa upate baraka yako.
Amen.
Yes. Ndio.
Haujui mambo mengine Mungu anafanyaga, unaweza lia, oh sasa Mungu umefanya nini?
Yeah.
Hapa unaniaibisha, nimelala kesha, tumeomba masaa matatu na apostolo ameomba amesema tusiaibike. Sasa Mungu unaniaibisha. Wacha ujinga, wacha kutetesha Mungu. Ambia mwenzako, wacha kutetesha Jehova. Wacha wewe wageveji, wacha kutetesha Mungu.
Yes.
Mungu anakuja wakati unaofaa na sio wakati mwingine.
Fa.
Ni 2017 anakuja kutubariki.
Ndio. Yes.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Baadaye akaniambia, Pastor, wewe ni mjinga sana. Na ukiniomba na nguvu nikupatie kile kitu ambaye sio original, nikupatie counterfeit, utasema nini? Sasa nataka kukuambia hivi. Miaka ingine yote Mungu hajakuahidi hivi. Sasa ameahidi ng'ombe na mbuzi na kila kitu itajaa. Hata kama kwenye hakujakamuliwa, ambia mama yako kwa TV saa hii, mwambie mam, tunakuja kununua ng'ombe na mbuzi.
Ndio. Ah. Nakuja kununua ng'ombe na
Huko Sirikatasi itakuja, huko Tururogo itakuja,
Yes. Yes.
kuja.
huko hakuna kitu inakaaga, itakuja.
Yes. Ndio.
Yes.
Lazima itakuja,
Ndio.
Takuja.
lazima baraka itaingia, wapende wasipende.
Yes. Yes.
Kabisa.
Na nimesema leo,
Amen.
Ndio.
waganga wa kwenyu wasipookoka.
Yes.
Wakufe.
Hapana, mimi sijasema hiyo ingine, wewe malizia.
Ndio. Yes.
Unajua kama kuna watu wamepeleka Kenya hasara ni waganga na wachawi.
Waganga. Kweli.
Wametupeleka hasara sana.
Ndio.
Wanatufukia baraka, wameharibu uchumi ya Kenya.
Ye.
Wewe ungekuwa tajiri, wamekufanya masikini.
Ndio.
Ungekuwa unaenda na ndege, unaenda na baisikeli.
Yes.
Ungekuwa una Hata vile umekuja miguu sio ya Mungu.
Ah.
Mungu amesema tutabarikiwa.
Ndio.
Lazima baraka itakuja.
Ndio.
Wapende.
Wasipende.
Wasipende.
Ni kurogwa. Kurogwa ni mbaya. Ambia mwenzako, hata kama waliniroga, uchawi itaniondokea.
Hata kama waliniroga, chawi itaniondokea.
Mwambie itaondoka.
Itaondoka.
Mwambie itaondoka.
Taondoka.
Itaondoka.
Mwambie nitatawala.
Yes.
I am going to rule.
Itatawala.
I'm going to rule.
Yes.
Mwambie nitatawala.
Itatawala.
Itatawala. Ah.
Hata hii Christmas najua wewe ulipelekwa kitchen kupika mandazi na chapati.
Yes. Ndio.
Wengine wanakaa pale kwa meza wanangojea chakula. Juu wewe hauna ngo.
Kabisa.
Hauna. Wengine wanaenda kuswimu, wewe unabaki kwa nyumba. Wewe ndio ulikuwa mate. Nakwambia 2017 utawaandika kwako.
Kabisa.
Amen.
Utawaandika kwako.
Amen.
Ndio.
Kabla tumalize mwaka, wiki ambayo ilipita kuna dada alitoa ushuhuda hapa akasema alikuwa ameandikwa kazi ya mate. Kazi ya?
Mate.
Unajua wengine wamepanga, wewe kazi yako ni kuuza sukuma. Waambie no.
No.
Na kuuza metura. Soma Pastor Matheke.
Vikapu vyenu, vikapu vyenu.
Vikapu vyenyu. Sikia, Apostol amesema kila mtu ainue kibeti yake. Na mumeinua, wengine wakainua kibeti, wengine hawana kibeti, wameinua makaratasi ya nylon. Na hata hiyo makaratasi haina kitu. Ameweka hapo, ameweka mareso. Lakini imeombewa. Mungu amesema hiyo shoto uko naye Hiyo kibeti uko naye, hiyo kibeti umekuwa ukibeba tishio,
Yes.
Ndio.
hiyo kibeti umekuwa ukibeba. Wewe unajua zile unabebaga ziko hapo ta. Mungu anabadilisha. Amesema chodo chetu. Amesema chodo itafanya nini pastor?
Chetu. Vikapu vyenu vya nafaka vitabarikiwa, na vyombo vyenu
Vikapu vyenyu vya nafaka vitabarikiwa. Haleluya. Na vyombo, hata vyombo vyenyu. Sikia, si kibeti peke yake, hata vyombo. Kama kuna kitu Mungu anaenda kufanya, hata ile sufuria haina chakula itawekwa chakula. Ikijaa friji inawekwa kwa sufuria. Ikikataa sufuria inawekwa kwa matagi. Sababu baraka ikikuja itakuja.
ndio.
Hakuna mtu atazuia. Hakuna. Ai. Wako ameapa, hautabarikiwa, hautapata pesa, hautabeba baraka.
Ndio. Yeah.
Lakini Mungu amesema vikapu vyenyu
Ndio. Yes.
Yes.
vitafurika.
Ndio.
Yes.
Baraka itafurika.
Ndio.
Itafurika.
Ambia mwenzako, mwaka huu ni mwaka wa kubeba baraka.
Mwaka huu ni mwaka wa kubeba baraka.
Mwaka huu ni mwaka wa kubeba baraka.
Mwaka huu si wa kubeba mawe, si wa kubeba. Kuna dada alitoa ushuhuda hapa akasema ati alikuwa akikuja hapa alikuwa anaweka mawe mbili kwa mfuko sababu upepo ingembeba. Wewe si wa kubeba mawe, wewe ni wa kubeba baraka. Ambia mwenzako nitabeba baraka.
Nitabeba baraka.
Unajua kuna mtu hata chodo wekagi chini, mtu asikosea kuja ashukue hakuna kitu hapo. Lakini Mungu anabadilisha. Amesema vikapu vyetu zitafurika. Mwaka huu ukienda nyumbani kikapu imefurika. Ukienda kutoka kazini kikapu imefurika. Baraka zimejaa kwako.
Yes.
Si kuweka hapo. Utabeba baraka.
Ndio.
Yes.
Utabarikiwa, watu washangae.
Ndio.
Mifuko yako itabarikiwa.
Ndio.
Ndio.
Vikapu vyako vitabarikiwa.
Ndio.
Na utainuliwa mwaka wa 2017.
Yes. Ndio.
Amen.
Au unafikiri ile linatengenezwa ni ya kwenda wapi? Kwenda Mombasa kuangalia mali yako. Utakuwa ukienda kwanza hiyo itakuwa ikienda na 2 hours mpaka Nairobi to Mombasa, unaingia pale unakaa chini unaenda mosmos. Unajua ndege za ingine unaogopa juu ya upepo. Na gari unaogopa juu ya ajali, lakini train hiyo ni nywe. Ambia mwenzako mambo inaanza.
Mambo inaanza.
Mambo inaanza.
Mambo inaanza.
Na itaanza na mimi.
Itaanza na mimi.
Itaanza na mimi.
Itaanza na mimi.
Vikapu vyako vitajaa.
Yes.
Baraka yako itajaa.
Yes.
Maisha yako itabarikiwa. Endelea.
Na vyombo vyenu vya kukandia.
Haleluya. Angalia ate vyombo vyenyu vya kukadia. Kumbe Mungu anajua watu wanapenda mkate. Na ni kweli hata Mungu mwenyewe akulagi githeri, anakulaga mkate. Usidanganywe na mtu. Uongo ni nini? Wale malaika, hata kitabu ya Mwanzo, enda usome kutoka Mwanzo. Malaika wale walikuwa wanatembea kwa kina Ibrahimu, walikuwa wanapikiwa nini?
Chapati.
Mkate na nyama.
Ndio.
Huh? Ukienda kwa ule anaitwa nani? Gideoni, malaika alienda akapikiwa mkate.
Na nyama.
Ibrahimu na Sara wakapikia mkate.
Na nyama.
Hata Yesu alipiga muujiza wa githeri au wa mikate.
Na mikate. Kweli.
Mungu apigagi muujiza wa githeri.
Kweli.
Kumbe anapenda tukule mzuri.
Ndio.
Ndio.
Ambia mwenzako, kumbe Mungu anataka tukulage mzuri.
Ndio.
Kama ilipigwa githeri uniambie ni wapi? Kama ilipigwa githeri uniambie ni wapi? Kama ilipigwa ya mutura uniambie ni wapi? Uniambie. Ilipigwa watu, malaika wanapenda nyama na mikate. Wakati wacha tu unakataa. Wacha nikwambie, wakati mtu anaitwa Elia alienda chini ya mti unaitwa Muretemu, akaenda kulala pale, akaambia Mungu nataka nikufe. Malaika wa mbinguni walilete nyama na halafu Bwana hakuteremsha githeri.
Mikate.
Mbinguni hakuna githeri. Nachoma. Hiyo ndio Mungu anapenda. Chapati na hiyo ndio Mungu anapenda. Haya, Waisraeli wakitoka nchi wa Misri wakiwa jangwani, Mungu aliwapatia nini? Nyama. Na Mungu anataka tukulage mzuri. Hata hii magonjwa mnasikia imeletwa na shetani. Hata ukikula nyama unapata sukari na kansa. Unapata hii magonjwa ya pressure. Hii ni shetani, uongo. Hii ni ya shetani. Tunatakiwa tukulage mzuri nyama na mikate.
Ndio.
Hii magonjwa tumeikataa.
Ndio.
Ishindwe.
Hata wewe unakulaga tu nyama na macho. Mate inamwagika lakini huwezi kula. Hii tumekataa, hii pepo ishindwe.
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 Hii ni miujiza Mungu alipiga.
Ishindwe.
Ndio.
Lazima tuambie Mungu magonjwa ya Misri irudi Misri.
Ndio. Yes.
Yes.
Ni wa Misri wametuletea hii magonjwa ya shetani.
Iwarudie.
Irudi kwao.
Kabisa.
Sisi hatukuwa na hiyo magonjwa. Mungu alikuwa anapiga miujiza. Ule mtoto alikuwa na samaki moja. Mungu alifanya nini? Yesu alifanya nini? Alipiga miujiza. Watu mia ngapi? Wanaume 100 bila kuhesabu wamama na watoto. Ndio wamama ni wengi na watoto ni wengi. Kila mama anaweza kuwa na watoto 5. Na wakati huo mama unajua walikuwa wanapata watoto wengi. Yesu hakuhesabu watoto na wamama, alihesabu wanaume. Juu wanaume walikuwa mia ngapi?
5.
5,000.
Kasamaki kamoja kalifanywa miujiza. Wakakula, wakashiba na ikabaki. Sasa hiyo ukikula kidogo nyama tunaanza kusema pressure inapanda. Hakuna. Nataka kusema hiyo pepo irudie wenyewe.
Rudie wenyewe.
Ndio wenyewe.
Kansa irudie wenyewe.
Irudie wenyewe.
Sukari irudie wenyewe.
Rudie wenyewe.
Hiyo magonjwa tumeikataa.
Ishindwe.
Hiyo ni ya Wamisri. Watu wa Mungu ni wakule.
Kabisa.
Waisraeli waliambiwa hiyo nchi nimewaahidi iko na maziwa, asali na nyama.
Asali matunda kabisa.
Halafu Mungu alikuwa anajua kuliko na magonjwa. Si ni sisi tumekataa kutii, tunaletewa magonjwa, tunakataa kukula nyama. Sasa unakuta watu wamekula githeri na hata meno inaisha. Hata usiku mtu akilala anaota akikula. Juu ya vile alikula githeri. Kwani mimi naongea nje ya kinyume ya Biblia? Si mimi naongea vile Biblia imeandikwa.
Ndio.
Na Mungu amesema tutabarikiwa. Unajua ni kwa sababu gani tunakosa hiyo baraka? Watu wengi hata wachungaji wanaamini ya kwamba mtu hawezi barikiwa. Ile injili yako naye ni injili tu ya kushindwa. Ni tukuja kanisani
Kigosho.
tunaenda nyumbani. Wengine wanasema tutalipwa na kilomita. Wewe shauri yako, utapiga fupi shauri yako. Hata tutalipwa na kilomita. Kilomita. Sasa unatembea kutoka Githurai mpaka Kariokor. Hata utalipwa na kilomita. Nani alikuambia hivyo? Mbinguni hakuna kilomita ya kulipwa watu. Unajua kitu moja? Hata juu Biblia imesema hata njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Sasa unataka utaki kunona, usiwe mnono, usikose mahali ya kupitia. Shauri yako. Wewe koda shauri yako. Ijasema ati ni nyembamba kwa sababu ya mwili. Ambia mwenzako nataka Mungu anibariki.
Namba 4. Nataka Mungu anibariki.
Nataka namba 4.
Nataka namba 4.
4.
Na Mungu mmoja spare pale. Au namna gani?
Ndio.
Ya Mungu amesema nitawabariki. Nitabariki vikapu vyenyu. Vikapu haitabeba vitu ya sukuma peke yake, itabeba baraka. Ambia mwenzako itabeba baraka.
Itabeba baraka.
Soma, endelea.
Mtabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nje.
Mtabarikiwa mnaporudi nyumbani na mnapotoka nyumbani. Sikia, mkienda nyumbani mtabarikiwa, mkienda kazini mtabarikiwa, ukienda kwa kanisa unabarikiwa, ukienda Gikomba unabarikiwa, ukirudi nyumbani yani kila mahali ni baraka yako. Unajua kuna mtu anabarikiwa mpaka baraka inamuita akiwa usingizi. Unajua hivyo? Kuna mtu yani kila mahali baraka inakupenda. Kila kitu inakupenda. Kwa sababu Mungu amekubali ubarikiwe. Ukienda na ukirudi umebarikiwa. Ambia mwenzako nitabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Na imesema hata mikate ile ya kukadia itabarikiwa.
Mungu akitaka akubariki atakubariki.
Kabisa.
Amen.
Na Kikuyu etare mutingo ehuragwo niki? Aina mukia inafutagwo inzi na Mungu. Hii ni mwaka wako. Umekosa mtu ya kukufuta.
Ndio.
Umekosa mtu ya kukufanyia akupaguze hiyo shida.
Yes.
Umekosa mtu ya kukuambia pitia hapa.
Ndio.
Umekosa mtu ya kukuwekea biashara.
Yes.
Wewe usiangalie mtu yoyote.
Ndio.
Mwaka huu ni wewe na Jehova.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka huu ni wewe na Jehova.
Jehovah.
Ni mimi na Jehova.
Na Jehovah.
Ni mimi
Na Jehovah.
Na Jehova. Ndio.
Na mahali natupago si hapo inaangukaga.
Ndio.
Mahali watu wamekutupa hautaanguka hapo.
Yes.
Utaanguka kwenye mikono ya Jehova.
Ndio.
2017 tutatembea na mikono ya Jehova.
Ndio.
Amen.
Mahali tutakuwa tukikanyaga ni kwa baraka za Jehova.
Yes. Amen.
Mtazamaji wangu, nataka nilete maushuhuda sasa, na maushuhuda ambayo nilete, kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka bila mtoto, na sasa anatoa ushuhuda, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Jane Kairungu, nilikuwa nimetoka Nyeri. Mungu ni mwaminifu kila wakati. Nilikuwa hapa last year but one, almost 3 years ago, na nikakuja hapa, nilikuwa nimekaa 13 good years bila mtoto, lakini Mungu ni mwaminifu, nilirudi kushuhudia Mungu ni mwaminifu, nimepata mtoto.
After 13 years.
Alafu
Mtazamaji, kuna mama mwingine alikuja mahali hapa, alikuwa na shida nyingi sana katika mwili wake, katika tumbo yake, mafibroid na vitu zingine, lakini alipokuja hapa akaombewa, sasa amepona katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Ruth Nyagothie, lakini wengi wananiita Mama Wendy.
Ndio.
Nilikuja hii kanisa kama nimetoka theater, nikakuja sikuwa nalala, sikuwa natembea, nilikuwa nalia kama mtoto.
Ndio.
Nilikuwa na roho ya rejection, nilikuwa nimeambiwa niko na hormonal imbalance na endometriosis, ovarian cysts na nilikuwa na fibroids.
Ndio. Ndio. Ehe. Eh. Ndio.
That was like 2-3 years ago.
Ndio.
Sikuwa ninapona, nikaambiwa na mtu nikuje Jesus Winner, nikakuja nikaombewa na Pastor Moi, hiyo kitu ikapona na ikapona.
Ndio. Eh. Ndio. Na ikaisha.
That was this year, early this year, lakini iliisha na imeisha.
Ndio. Ndio.
Hormones zangu zimerudi vizuri, sijapata hiyo shida, menses zimerudi vizuri.
Amen. Ndio.
Naambia Mungu asanti, sifa na shukrani zirudi.
Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nimeokoka. Yesu amekuwa kimbilio la maisha yangu. Kutoka udogo wangu, tangu nitoke tumboni mwa mama yangu, sijawahi kuwa na furaha hata kamwe, kwa sababu tulizaliwa tukiwa twins na tulikuwa hermaphrodites. So nilikuwa naishi kama msichana, nilikuwa navaa kama msichana, naye msichana anavaa kama kijana. Then tulipoenda shule tunachekelewa mpaka nikakata tamaa, sikusoma.
Sasa ulikuwa unavaa rinda,
Nilikuwa navaa linda kila kitu.
kwani ulizaliwa ukiwa msichana?
Nilizaliwa nilikuwa hermaphrodite. Hermaphrodite nikumaliza, niko na pati zote, niko na ya msichana, niko na ya kijana.
Oh.
Bwana asifiwe. But namshukuru Jehova wa Jesus Winner kwa sababu niliona Pastor Edward Mwai kwa TV na nikakumbatia TV yetu hivi, nikalilia Mungu nikamwambia, Mungu wa Jesus Winner anaweza. Praise the name of the Lord. After that tukaandikiwa appointment ya kwenda India, tulikuwa tunapelekwa Kijabe, na tulipoenda Kijabe tukaandikiwa appointment. Sasa ingebidi turudi ndio tulilisiwe kuenda. Kuenda, huyo daktari wangu aliniangalia hivi, akaniuliza, kwa nini ninaona ukiishi sioni ukikufa? Kwa sababu kila mtu alikuwa anatuambia tukienda India hatutarudi, tutakufa juu sisi tumezaa grow. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu tuliporudishwa kwa scanning, uterus yangu haikupatikana na private yangu ya msichana imefungika. Utukufu mrudie Jehova.
Ngoja, ngoja, ngoja. Uterus sasa imepotea.
Imepotea, hakuna.
Na hiyo ka private party kameenda.
Kamesibika pia hakuna.
Pigia Yesu makofi. Hey! Imesibika yenyewe.
Imejisiba yenyewe, hata daktari mwenyewe alishangaa mwenyewe na akaninunulia simu ya 50 ya 14,000 juu ya kushangaa.
Bila alishangaa.
Akasema huyu ni Mungu. Juu nilikuwa tu nikienda huko naambia Mungu, tukienda kwa kupimwa, naambia Mungu kumbuka Jesus Winner, ni kusema Mungu anaweza na ukawezekane.
Ah, shangilia huyo Yesu. Sasa wewe ni mwanaume, unasikiaje?
Niko sawa, I'm a gentleman.
Hata you look like a gentleman. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ungependa kuambia huyu Yesu namna gani?
Mungu utaishi milele. Na waliotuchekelea jamani, wacha niwaambie kanisa la Mungu, Jesus Winner inaweza. Mungu wa Jesus Winner is more than a conqueror.
Oh yes!
Mungu awabariki na watende mema.
Mtazamaji wangu, neno Mungu anatenda. Ningetaka niwaombe watu wetu, tokeni mkachukue kura. Kura ni haki yako, enda uchukue kura na Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuombea watu na Mungu atakutubariki katika jina la Yesu Kristo, na ushindi wa Bwana utakuonekana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako mfalme, ukatembea kila mahali katika nchi yetu ya Kenya, ukabariki nchi yetu, ukalete umoja, ukalete amani. Baba mfalme, ukaingilia katikati, Bwana majeshi, wale wagonjwa ukawaponya, wale hawana amani Baba ukawapatia, wale wamepagawa na mapepo ukawakomboa. Tunaombea viongozi wetu kuwe na amani wakati wa siasa, Baba uingilie katikati ili ushindi wako na utukufu wako uonekane, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, Jumapili ijayo kuna watu wameniomba ya kwamba kuna maushuhuda tulikuwa tumeweka wakati wa Christmas, na hii mashuhuda imejenga watu wengi, na wameniomba nirudishe. Ninaenda kuirudisha Jumamosi ijayo, na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hadi wiki ijayo, kipindi kinaendelea. Bye bye.